Shinikizo zinaendelea kutolewa kwa serikali kuhusisha walimu katika tume ya kuajiri walimu TSC ili maslahi ya walimu yaangaziwe wakati wa kuajiri walimu. Mwanahabari wetu Wilson Muyanzi na kina cha taarifa hiyo.
Wakizungumza kwenye sherehe ya shukrani ya katibu wa muungano wa walimu KNUT Bungoma Mashariki Robert Mandila, viongozi wa walimu wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa KNUT Aggrey Namisi, mbunge wa Webuye Mashariki Martin Wanyonyi na mbunge wa kaunti ya Bungoma Catherine Wambilianga wanasema imekuwa vigumu kwa tume ya TSC kuangazia matakwa ya walimu kwa kukosa uwakilishi wa walimu.
Sinasikia no mhema uzo. When it comes to wafanyakazi, simama na sisi. Nyinyi mko parliament, simama na sisi. Mimi siwezi enda parliament. Juzi nimeambia Mheshimiwa Didmus, na nataka kushukuru wakati mwingine when you are a good listener. When I told Mheshimiwa Didmus we require commissioners, teachers to sit as commissioner in TSC. On the 24th, he wrote a notice to the Speaker of the National Assembly. You have seen it, isn't it? 52% of the best salary of a teacher goes to government. Mwalimu akipewa shilingi 100, 52 inaenda kwa serikali. Sasa mwalimu amebaki na 48, 48.
Nakubaliana na wale wote ambao wamesema hapa ya kwamba TSC lazima ikuwe na representation ya walimu wenyewe, sababu kama hauiko kwa meza, nobody will talk about your issues.
Ndio maana tumefurahi, tunaona Nancy anataka kuretire, basi labda pia sisi tutaanza kupata walimu wetu wapate promotion.
Suala la bima ya afya SHA limeshamiri kwenye hafla hiyo. John Wanyama ambaye ni mwanaharakati wa kisiasa kaunti ya Bungoma, Aggrey Namisi wakimlaumu mbunge wa Webuye Mashariki Martin Wanyonyi kwa kupuuzilia kilio cha wakazi na walimu wanaotaka bima ya afya kufanyiwa mabadiliko licha yake kuwa kwenye kamati ya afya katika bunge la kitaifa.
Lakini kitu cha kushangaza, Mheshimiwa William Samoei Ruto alipochukua hatamu ya uongozi akaamua kukata mishahara yao kwa vitu ya sha, she, shi, sho, shu. Vile tunaongea hivi, Mheshimiwa Martin, sha, she, shi, sho, shu haifanyi kazi. Enda ambie Ruto vitu ya sha, she, shi, sho, shu afutilie mbali haraka iwezekanavyo.
Mheshimiwa, when we tell you you are in the Ministry of Health and help us so that these things of SHA are solved, it doesn't mean that we demean you. We are only telling you that people are telling us that things are not right. That is how representation is all about.
Nimesikia watu wamesema mambo ya SHA, mambo ya SHI, sijui wamesema nini, lakini ukweli ni kwamba wananchi wa Kenya wanaumia sababu ya SHA. Hiyo ni ukweli, and that's why tukiwa hapa pia tunaomba rais, jameni, rais, moving from NHIF to SHA was a good idea, but the implementation imekuwa mbaya.
Hata hivyo, Mandila akizungumza kwenye hafla hiyo ameahidi kuendelea kutetea maslahi ya walimu waliompigia kura.
10 months I've sanitized the sub-county offices. Nimetoa wale watu ambao wanasumbua wameenda. Ama nimebadilika vile mlinichagua? Nimekuwa mzuri hata kuliko, si ndio? Sema mimi nanga sindu. Hey, and that is my policy.
Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka Webuye Mashariki, jina langu ni Wilson Mianzi.